Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya uganga wa jadi. Kama ilivyo kawaida yangu, Dr. Mandoto siku ya leo nataka nikupe elimu, utajuaje kwamba nyumbani kwako unaishi na majini? Watu wengi sana wanataka kupata elimu ya kujua kwamba namna gani utatambua kwamba nyumbani kwako unaishi na majini, ama namna gani utaelewa kwamba watoto wako ama familia yako ama labda magonjwa yanayokusumbua yanatokana na mambo ya majini au mambo ya kichawi. Mimi Dr. Mandoto siku ya leo nitegee sikio nipate kukuelewesha. Watu wengi sana wamekuwa wanaishi na majini na viumbe vya majini vikiwa vinawasumbua, lakini wao wenyewe hawawezi kujua. Kwanza kabisa itambulike kama nilivyosema kwamba majini ni viumbe ambao vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini majini mara nyingi huwa yanawatawala binadamu, huwa yanawatawala binadamu kwa lengo la kutaka kuishi nao, kwa kuwaongoza ama kwa kuwatumia katika majambo yao ambayo wao wanataka mtu huyo aweze kuwatumikia. Majini huwa wanataka kuishi na binadamu. Mara nyingi sisi kiganga tumezoea kwamba watu wao tunasema kwamba wanatakiwa kufanywa viti vya majini, yaani majini huwa wanapendaga kufanya vitu vyao kama sisi binadamu, lakini mara nyingi huwa wanatumia miili ya wanadamu kuweza kutaka kuendesha majambo yao katika uso wa dunia. Na watu wengi wamekuwa wanatawaliwa na majini kwenye miili yao, majumbani kwao, na wao wenyewe hawajui. Kwa hiyo hizi dalili nitakazokupa utajua wazi kabisa kwamba wewe unasumbuliwa na majini. Maana ieleweke pia, majini wapo majini wazuri, lakini pia wapo majini wabaya. Na hawa majini wazuri wanaweza wakamsumbua mtu kama huyu mtu anayetawaliwa na hao majini anakuwa hajui. Kwa hiyo nitakupa elimu ili ujue, maana yake kuna watu wanasumbuliwa na majini ambao ni majini wazuri, lakini kwa kuto kujua kwamba wao watu wanatawaliwa na hao majini, basi watu wao wanaingia kwenye matatizo. Lakini watu wengine nao wanasumbuliwa na majini wabaya, lakini kwa kuto kujua kama majini hao wanaosumbuliwa ni majini wabaya, basi wengine wanakuwa wanayakaribisha baada ya kuwa yanatolewa. Kwa sababu ieleweke, majini mabaya yote yanapomtawala mwanadamu, majini hayo yanatakiwa kutolewa kiganga. Sisi waganga tuna elimu ya kuweza kutambua kwamba jini huyu ni mzuri ama jini huyu ni mbaya. Kwa hiyo nitegee sikio siku ya leo, mimi Dr. Mandoto, bingwa tiba asilia, ili niweze kukuelekeza. Nyumbani kwako kama ukiwa unatawaliwa na majini, hatua zifuatazo utaweza kuziona. Lakini kama majini yao yatakuwa ni majini wazuri, mara nyingi watakuletea ndoto. Kama unatawaliwa na majini wazuri, utaanza kuletewa ndoto. Ndoto hizo zinakuwaje? Ndoto hizo zote zinakuwa ni ndoto nzuri ambazo zinazokuonesha wewe unamiliki kitu ama unapata kitu ama una pesa nyingi ama unakuwa una uwezo wa kutibia watu. Yani ukilala unaota kuna watu wanakuja kwako, unawapa dawa wanafanikiwa. Au wewe ukilala unaota kwamba ni mtu ambaye unamiliki pesa nyingi ama unamiliki mali nyingi, ama unaota kwamba uko sehemu ya watu wengi ambao unaowaongoza wanaokusikiliza, lakini kwa hali halisi wewe mwenyewe unakuwa ni mtu ambaye huna kazi kama hizo unazoziota kwenye ndoto zako. Watu wengi sana wananipigia simu wananiambia wanaota wana pesa lakini wao wenyewe ni maskini. Watu wengi sana wanaota kwamba wanakuwa ni viongozi, yani kuna watu wengi wanawaongoza katika ndoto, lakini wao wenyewe katika maisha ya kawaida wanakuwa hawana watu wanaowaongoza. Kuna watu wanaota kwamba wana mashamba makubwa yamezaa vizuri, lakini watu wao wenyewe wanakuwa hawana mashamba hayo. Watu wengi wanaota wana mafanikio makubwa kwenye ndoto, lakini katika maisha yao ya kawaida maisha yao yanakuwa ni duni. Ukiwa wewe unaota ndoto kama hizo nilichosema hapa, uwe na uhakika kwamba unatawaliwa na majini walio wazuri katika mwili wako ambao wanataka kukupa mwongozo wa kuweza kukufanikisha, lakini wewe unakuwa hauwezi kuwatumia, ama unakuwa hauna elimu na karama za kuweza kutambua kwamba una majini ama unatawaliwa na majini ya mazuri yanayotaka kukuongoza. Kwa hiyo uwe na uhakika kabisa, mimi Dr. Mandoto nakupa elimu. Ukiona unaota ndoto nzuri kwamba unamiliki pesa, unamiliki magari, unaishi kwenye majumba mazuri, kuna watu wengi unawasaidia, unawapa pesa maskini, unawasaidia ndugu zako, upo sehemu nzuri za kifahari, uko sehemu unaendesha magari mazuri, unamiliki mashamba mazuri, unamiliki mke mzuri, unamiliki familia nzuri, unakuwa kwenye sehemu zenye hadhi na heshima. Ukiwa kwenye ndoto unaota una pesa nyingi, unaota kwamba uko kwenye ndege, unasafiri safari mbalimbali, uko nchi mbalimbali na watu wakubwa, wanamuziki wakubwa. Unaota kwamba wewe unasalimiana na viongozi wa nchi, marais wa nchi, wewe unaongea nao, unaongea na viongozi wakubwa wa serikali, viongozi wakubwa wa kisiasa. Ukiwa unapata ndoto hizo, uwe na uhakika kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekujalia karama kubwa na elimu kubwa na unatawaliwa na majini ambao wenye uwezo wa kuweza kukufanikisha, lakini wewe mwenyewe unakuwa hauwezi kujua njia ya kuweza kufanya. Ukipata ndoto kama hizo, ukae na kujua wewe unatawaliwa na majini wazuri. Namna ya kuweza kufanya ni kuwaona wataalamu wenye uwezo kama mimi Dr. Mandoto, ili tuweze kukupa njia za kuweza kukuongoza ili uweze kupata hiyo neema na mafanikio unayoyaota. Maana mtu yoyote anayeota ndoto kubwa za mafanikio kwenye ndoto, kama ana pesa, ana mali, anamiliki majumba, anamiliki magari, mtu huyo kiuhalisia Ana uwezo wa kuvipata hivyo vitu kwa kupitia majini, ana uwezo wa kuvipata hivyo vitu kupitia karama aliyokuwa nayo, isipokuwa ni yeye tu hakuweza kutambua njia ya kuweza kuvivuta hivyo vitu kuja katika maisha yake ya kawaida. Lakini ukinifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto, ama ukionana na mganga yote mwenye uwezo kama mimi Dr. Mandoto, ana uwezo wa kukusaidia. Kitu cha kwanza, ana uwezo wa kukusaidia kuweza kujua wewe unatawaliwa na majini wa aina gani, kwa sababu ieleweke, mtu majini wanaweza kumpa mtu mafanikio ni majini wowote wenye ukoo wa Sharifu, Sharifu Sultan Sulemani bin Daudi, Subiani, Ruhania. Hao ni majini ambao wakisharifu ambao wanaweza wakampatia mtu mali, wakamwezesha mtu kuweza kufanikiwa katika mambo mbalimbali anayoweza kuyafanya, iwe kwenye siasa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mambo ya uongozi, yani mambo ya aina mbalimbali, iwe kwenye mziki, iwe kwenye sanaa, kwenye jambo lolote unaolifanya unaweza ukatumia nguvu za majini ambao wanaokutawala ukaweza kupata mafanikio. Lakini mafanikio haya hauwezi kuyapata kama hujafuata kanuni na miongozo inayokupasa ili kuweza kuzivuna nguvu za majini wanayokutawala. Kwa sababu kutawaliwa na majini ama kupendwa na majini ni jambo moja, lakini kuweza kupata mafanikio ya majini ni jambo la pili linahitaji elimu na karama kubwa, ambao unabidi uongoze, uwe na mentor, uwe na mtu anayekukochi kukuelekeza, fanya hivi, fanya hiki, fanya kile, acha hiki, usifanye hiki, usiende hapa. Maana ieleweke, ili uweze kuvuna nguvu za majini ziweze kukusaidia kwenye maisha yako, kuna hatua nyingi zinazotakiwa uweze kuzipitia, kuna mambo mengi unayotakiwa kuyafanya, kuna chano na sadaka mbalimbali unazotakiwa kuzitoa ili kuweza kupata mafanikio mazuri ya kuweza kupata hao majini wazuri, ili wanaweza kukuongoza wawe uweze kuwatumia kwenye mambo yako ya aina mbalimbali ili kupata mafanikio. Naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha kwa siku ya leo. Nilikuwa nakupa elimu ya majini wazuri unaoweza kuwatambua wanaokuwa wanakumiliki na kukutawala, lakini wewe unakuwa hauna uwezo wa kuweza kuwatumia. Kupitia mimi Dr. Mandoto, kama una majini yao au kama unaota ndoto kama hizo, labda ulishakwenda kwa mganga akakwambia wewe una majini, lakini unashangaa mganga hawezi kukuongoza, kwa sababu ieleweke, waganga wote kuanzia mganga wa daraja la kwanza mpaka daraja la saba wanaweza kutambua kwamba una majini, lakini mganga mwenye uwezo wa kuweza kukufanya ukavuna nguvu za majini, ukaweza kuwatumia majini kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye siasa, kwenye mambo ya mahusiano ya kimataifa, kwenye mambo ya uongozi, ni mganga mwenye nyota saba kama mimi Dr. Mandoto. Waganga kama sisi wenye madaraja saba ni waganga ambao tuna uwezo wa kuweza kuwaita majini tukaongea nao, tunaweza kukuitia majini ukawaona na ukaweza kufanya nao makubaliano. Na ieleweke, majini ambao tunaowatumia mimi Dr. Mandoto ni wale majini wa heri ambao hawana madhara kwa mwanadamu. Hauwezi kuja kwangu mimi Dr. Mandoto ukaambiwa ufanye vitu vibaya, ukaambiwa uzuru watu. Hapana, sisi tunakuelekeza njia ya kuweza kuvuna nguvu katika njia salama, katika njia ya nyota na mwezi, katika njia ambayo itakuwa na baraka na nuru, ambayo itaweza kukusaidia na itaweza kukuwezesha na utaweza kupata vitu vya aina mbalimbali vitakavyoweza kukuongoza. Nilivyo navyo mkononi mwangu ni moja ya vitu ambavyo vinavyoweza kukuongoza ukaweza kukabidhiwa na vikaweza kuweza kukusaidia. Unaweza ukapata pete, unaweza ukapata usinga kama huu, unaweza ukapata vifimbo kama hivi vyenye pete vya maji za majini, ukaweza kufanya mwongozo wa kuvuta na kuvuna nguvu za majini ambazo zitapata kukusaidia. Lakini pia vitu ambavyo unavyotakiwa kuvifanya ni kutoa sadaka, kusaidia maskini, yatima na wajane, kutoa sadaka kwenye misikiti, kutoa sadaka kwenye makanisa, kuwasaidia wazee wasiojiweza, kuchimba visima vitakavyosaidia watu, kujenga nyumba za ibada. Hivyo vyote ni miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukaelekezwa na mimi Dr. Mandoto ili kuweza kuwatumia masharifu wale ambao wana nguvu na uwezo wa kuweza kukusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho wa kipindi hiki, na nilikuwa na kuongoza kwenye njia ya kuweza kujitambua kwamba una majini wazuri wanaoweza kukupa mafanikio, wanaoweza kukupa nguvu ya kuitawala dunia na kuweza kuishi maisha ya furaha na amani hapa duniani. Lakini kama una jambo lolote unataka nikusaidie, unataka nikuongoze, unataka nikueleweshe, maswali yoyote uliokuwa nayo, nipigie simu mimi Dr. Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie namba hizo nipate kukusaidia, kukuongoza katika mambo ya majini, kuweza kukupa elimu ya majini, kuweza kukuongoza kama ni majini mazuri ili aweze kukupa manufaa. Lakini kipindi kinachofuata nitakuja kukueleza majini wabaya ambao unaoweza ukawa nao, uwe unajua ama haujui, wanaokusumbua kwenye nyumba yako, lakini nitakuongoza pia namna ya kuweza kuwaondoa ili uweze kupata neema na mafanikio. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kama una shida yoyote nifanyie mawasiliano kwa namba zangu hizo. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.